بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438، katika darsa ya sira masiku yaliyopita tuko katika msururu wa darasa kuzungumzia vita vya Uhud na yale yaliyojiri katika mapambano ya vita hivi. Katika yale tuliyotaja kwa kifupi kwenye darasa iliyopita, miongoni mwa nukta muhimu tulizozitaja ni mauaji ya kuuawa kwa sahaba mtukufu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu wa ardhah. Pamoja na kuuawa kwa Hamza katika vita vya Uhud, saitara ya mawqif ya vita bado ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Wao ndio walikuwa wakitawala katika vile vita. Na tukataja butulat za baadhi ya sahaba ambao walijitolea kwa hali zao na mali yao kwa ajili ya kumnusuru Mtume SAW sallam na kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukataja Hanzala radhiyallahu anhu almaruf bi al-Ghasil, aliyeoshwa na malaika, ambaye alitoka nyumbani akamwacha mkewe kwa kusikia sauti inayoita watu katika jihad fi sabilillah, akaingia katika vita akauawa radhiyallahu anhu warda. Tukataja kazi kubwa walioifanya wale waliowekwa katika jabali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kulinda maungo yao. Kwa hivyo wakawa wakiwatupia mishale washirikina waliojaribu kuwazunguka jeshi la Waislamu. Pia tukamalizia na kueleza kushindwa kwa washirikina, na walikuwa tayari washaanza kukimbia katika vile vita, na masahaba walikuwa wakiwafukuza katika vile vita kuwa tayari ushindi ulikuwa na Waislamu. Kwa hivyo mpaka kufikia pale tulipopazungumzia, ilikuwa tuzungumzia kuwa ushindi uko pamoja na Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru kama alivyoahidi. Ingawa si siku zote mambo huenda kama anavyotaka mtu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul in yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithlu wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas yawmun laka wa yawmun alayk. Si siku zote mambo yatakwenda kama unavyotarajia. Kuna siku mambo yatakwenda kama unavyotarajia na masiku mengine mambo yakaenda kinyume na vile ulivyotarajia. Ingawa mara nyingi katika misiba yanayowapata watu yatokamana na makosa ya nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wayafu an kathir. Mengi katika misiba inayowapata ni kwa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe. Yani nyinyi wenyewe ndiyo sababu ya kupatwa na yale mnayoyaona si mazuri kwenu nyinyi. Pia huenda Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha mkosi. Mkosi kama ule ukashuka ukawa ndio utapambanua baina ya wakweli na wale waongo. Na katika yale yaliyojiri katika vita hivi, vita vya Uhud, angalia huyo nani aondoe baskeli yake.
Katika yale yaliyojiri katika vita vya Uhud, kuna kosa kubwa sana ambalo lilifanywa na wale aliowaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mlima. وبينما كان الجيش الإسلامي الصغير يسجل مرة أخرى نصرا ساحقا على مكة، baina ya kuwa Waislamu na jeshi lao lile dogo, lakini tayari limesajili ushindi juu ya jeshi la Makka, ushindi ambao si mdogo ukipima na ushindi waliopata katika vita vya Badr, bali tuweza kusema ushindi huu ungelikuwa ni mkubwa pia kama vile vita vya Badr. وقعت من أغلبية فصيلة الرماة غلطة فظيعة قلبت الوضع تماما. Likatokea kosa kwa wale waliokuwa juu ya mlima, kosa kubwa ambalo liligeuza natija za hivi vita. Bimaana natija ya vita tayari ilikuwa ishaanza kuwa nusra iko pamoja na Waislamu, wao wakaigeuza ile natija ikawa kinyume na vile ambavyo ilivyoanza. Waaddat ila ilhaqi alkhasairi bilmuslimin, na kosa hili likaleta hasara kubwa sana kwa Waislamu. Wakadat takunu sababan fi maqtali nabii sallallahu alaihi wasallam, yakaribia kosa hilo lilolifanya kuwa ni sababu ya kuuawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kosa hili liliwacha athari mbaya sana katika sifa ya Waislamu, na sote tufahamu baada ya vita vya Badr watu waliingiwa na hofu, maadui wa Waislamu waliingiwa na hofu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini yale yaliyotokea katika vita vya Uhud, katika lile kosa moja peke yake, walipokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu mpaka ya kubadilisha taswira ya watu au mtizamo wa watu juu ya Mtume sallam na masahaba wake. Bimaana ile haiba na hofu watu waliokuwa nayo juu ya Mtume sallam na masahaba ikafanya nini? Ikapungua. Tulitangulia kutaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa masharti na kutilia mkazo sana wale aliowaweka juu ya mlima, kazi yao ni kutupa mishale. Akawaamrisha walazimiane na sehemu yao katika jabali, fi kulli hal minan nasr au alhazima, iwe tumeshinda ama tumeshindwa, bakini hapo hapo, msishuke mpaka nitakapowaambia mimi njooni, ndio mshuke chini. Pamoja na amri hii ya kiongozi na amiri jeshi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi, لما رأى هؤلاء الرماة أن المسلمين ينتهبون غنائم العدو، walipoona wale waliokuwa wamewekwa pale juu kuwa Waislamu sasa waanza kuchukua ghanima, ngawira kutoka kwa maadui, ghalabat atharatun min hubbi dunya, kule kuipenda dunia kwa baadhi yao kukawashindia. Na hili latokea kwa Muislamu, latokea kwa Muislamu kuwa akateleza, akaona hapa mimi nafanya nini, napitwa, wenzangu wachukua ghanima, mimi nimekaa tu hapa hapa. Faqala ba'dhum li ba'd alghanima alghanima, ikawaambiana jamani, ngawira hizo. Dhahara ashabukum fama tantadhirun, wenzenu washashinda, mongoja nini hapa? Ama qaiduhum Abdullah bin Jubair radhiyallahu anhu, ambaye ndio alikuwa amewekwa pale kama kiongozi wao. Faqad dhakarahum awamir ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akawakumbusha maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala anasitum ma qala lakum rasulullah sallam, mmesahau nyinyi mmeambiwa nini na Mtume sallam? Walakin al-aghlabiyya as-sahiqa lam talqa lihadha at-tadhkir balan, wengi katika wale waliowekwa pale hawakusikiliza yale maneno ya yule kiongozi wao wala hawakuyatilia maanani.
Waqalat, wakasema wallahi lanatiyanna an-nas wala nusibanna min al-ghanima, wallahi twashuka sisi na sisi pia tukapate ghanima. Tayeb, ilikuwa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia iwe ile natija itabadilika. Na hapa kuna somo muhimu sana ambalo Muislamu yosoma, kuwa waweza kukhalifu amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja peke yake, ikawa ndiyo sababu ya wewe kuangamia. Kwa mtu asidharau akasema hii ni sunna tu. Kuna watu hutumia lugha kama hii sunna tu, kwani nini, si kidogo tu, haina neno. Inna Allah ghafurur rahim wa inna Allah shadidul iqab. Zote mbili hizi, kosa moja peke yake. Sisi tuna mangapi? Moja peke yake laweza kusababisha jeshi ambalo ndani yake yuko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah amemtumiliza kwa watu, kipenzi chake, khairu khalqillah. Jeshi zima lashindwa kwa ajili ya kosa moja peke yake. Sisi tuna mangapi katika makosa ambayo hatujarekebisha katika nafsi zetu? Mangapi? Na leo mtu akizungumziwa sunna ya Mtume sallam, ni wangapi kati yetu sisi hufanya kejeli na istihza, bali mpaka wengine ambao hunyoshewa vidole kuwa ni katika maduat hufanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukulia jambo moja ambalo nyinyi mliona dogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa makatazo kuhusu suala la taswir, mfano tu, ashaddu an-nas adhaban yawm al-qiyamati al-musawwirun, watu watakaopata adhabu kali kabisa siku ya kiyama wale wanaopiga mapicha na kuchora mapicha wenye roho, sio? Hii amri ukaisema ya Mtume sallam na katazo ili ukalisema, kisha atoke mtu, yani kwa mfano atoke mtu asikia amri kama hii, je, ni kila mtu yukubali maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Taib, kuna dharura, ana pasipoti yake, ana kitambulisho chake, masala mengine. Lakini mtu apiga picha tu kwa kujifurahisha ili aiweke kwenye Facebook kwa mfano, ile inaitwa Facebook. Alhamdulillah alladhi afana min alfacebook. Apige aweke tu. Shekhe, hii haifai. Mtu atoa khutba juu ya mimbar aswa. Watu mambo yampitwa na wakati ya kusema haramu kupiga mapi, mambo yampitwa na wakati haya. Mwanzo mashekhe wakija kutoka nje atakayekwe bridge pale picha watu wote wajue. Kwani tuna mashindano ya uzuri, beauty contest, ama ni watu wataka kufaidika na maneno yule mtu? Hawezi kuja wakiambiwa tu fulani waja na kuna faida zapatikana pale. Kwa kuona mtu afanye istihza na sunna za Mtume sallam na maamrisho na makatazo ya Mtume sallam, kisha upande wa pili ukaona kuna ukali kwa walinganizi wa sunna katika hili, kwa sababu hizi. Ukiona mtu mlinganizi wa sunna ni mkali kwa anayehalifu sunna, kwa sababu yuwafahamu kuwa sunna moja tu, moja peke yake, ukaiwacha, ukaidharau, ukaikebehi, ukaitupia maneno machafu, yaweza kuwa ni sababu ya kuangamia. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Sasa tizama hawa masahaba, ni masahaba ambao wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekhalifu katika amri moja peke yake, wakashuka. Thumma ghadara 40 rajulan, watu 40 wakashuka au akthar katika wale ambao wamewekwa pale juu ya jabali. Waltahaqu bisawadi aljaysh, wakaingia katika lile kundi kubwa la jeshi la Mtume sallam, wakaingia chini. Liusharikuhu fi jam'i alghanaim, wao pia watakushirikiana katika kukusanya ghanima. Wahakadha khalat dhuhur almuslimin, hivi ndivyo maungo ya Waislamu yakabaki hakuna wa kufanya nini, wa kuchunga, bakia wao tu. Tayeb, Walam yabqa fiha illa ibn Jubair wa tis'atun au aqal min ashabi, hakubakia pale isipokuwa Ibn Jubair na watu 9 katika wenzake, yani wote wakiwa ni wangapi? 10. Watu 10 peke yake ndio wamebakia. Iltazamu mawaqifahum, hao wakalazimiana na sehemu waliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaazimia kuwa tutabakia hapa musammimina ala albaqa hatta yu'dhana lahum au yubadu, mpaka idhni ya Mtume sallama ije au tuuawe sote twende, lakini hapa hatushuki, sababu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu akawa ameona ile hali ya wale mabwana kushuka, na sote tumeelewa tangu mwanzo kwa Khalid ibn al-Walid alikuwa yuwajaribu sana kuzunguka kwa nyuma, hawezi. Kila akijaribu watupiwa mishale warudi, kila ukijaribu watupiwa mishale warudi. Sasa ile fursa ambayo ilikuwa iwe ingoja yeye, na Khalid alikuwa ni mtu ambaye afahamu vita, very sharp katika vita, yani ni mtu abqari katika vita. Kwa hivyo alivyoona ile mandhari ya wale kushuka, akajua hapa ndipo walipojiumiza hawa watu, na hapo haja silimu radhiallahu anhu. وانتهز خالد بن الوليد هذه الفرصة الذهبية. Hii ni fursa ya dhahabu, golden chance kwa Khalid kupita kuwazunguka ili ageuze kutoka katika kushindwa ageuze iwe ni ushindi kwa wao. Fastadara bisur'atin khatifa, kwa haraka sana akazunguka na kundi lake lile la farasi, akazunguka upande pili, hatta wasala ila muakhirati aljaysh alislami, mpaka wakafika kwa nyuma ya jeshi la Waislamu. Falam yalbath an abada Abdullah ibn Jubair wa ashabahu, haikuchukua muda mrefu Khalid na jeshi lake waliwaua Abdullah ibn Jubair na wote waliobakia juu ya jabali, wale watu 10 wote wakauawa. Ikawa sasa hakuna yeyote wa kulinda maungo ya Mtume sallam na masahaba wake. Thumma anqadha ala almuslimina min khalfihim, wakawavamia Waislamu kwa upande wa nyuma. وصاح فرسانه صيحة عرف بها المشركون المنهزمون بالتطور الجديد، wakapiga ukelele wale waliokuwa na Khalid mpaka wale waliokuwa wakikimbia katika washirikina wakasikia, wakafahamu kuwa sasa jeshi liko tofauti, yani kumeanza kupatikana ushindi, yani bimaana tukirudi tuweza kushinda. Fanqalabu ala almuslimin, wakawageukia Waislamu. Wa asra'at imra'atun minhum, kuna mwanamke anayejulikana kama Amra binti Alqama al-Harithiyya. Huyu Amratu bintu Alqama al-Harithiyya rafa'at liwaa al-mushrikin al-matruha ala at-turab. Tizama, mwanamke ndio akashika bendera ya washirikina iliyokuwa imeangushwa chini. Tumezungumzia mwanzo namna masahaba walivyokuwa wakiwaua Bani Abdiddar, wakawamaliza familia nzima, ikawa hakuna wa kubeba bendera, bendera moto, kila anayebeba bendera chinjwa, anayebeba bendera chinjwa. Watu wakaona bendera iache ikae huko chini, ya kazi gani? Mwanamke akabeba bendera akainyanyua juu, na bendera ndiyo inaonyesha jeshi la shinda ama la shindwa. Iliponyanyuliwa ile bendera ya washirikina juu, faltaffa hawlahu almushrikun, washirikina wakarudi wakaizunguka ile bendera yao. Fatanada ba'dhum ba'dhan hatta ijtama'u 'ala almuslimin wa thabatu lilqital, wakaanza kuitana njooni, rudini, mpaka wakawakusanya wenzao tena, wakawa wamethubutu katika vile vita. Wa uhita almuslimuna min al-amami wal khalf, Waislamu wakawa wamezungukwa kwa mbele na kwa nyuma, huku wapigwa huku wapigwa, wako katikati ya moto na moto. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam wakati huo alikuwa na kikosi kidogo sana cha masahaba, watu 9 katika masahaba wake, fi muakhirati almuslimin, na wao walikuwa upande wa nyuma.
Mtume sallallahu atizama, yeye ndio komanda, namna Waislamu wanavyochukua zile ghanima na kuwapiga wale kufar na kuwafukuza. Mara ghafla amuona Khalid ibn al-Walid ghafla pamoja na kikosi chake washawafikia hawa hapa. Fakana amamahu tariqan, Mtume sallam akawa ana mambo mawili mbele yake, afuate moja katika mawili. Imma an yanjua bisur'ati binafsihi wa bi ashabihi at-tis'a ila malja'in ma'mun wa yatruka jayshahu al-mutawwaq ila masirihi al-maqdur. Imma yeye na wale tisa wakimbie waende sehemu ya amani, manake bado hawajazungukwa vizuri, watoke, awabakishe masahaba qadari itawapeleka watakavyofanyika, inshallah itakuwa kheri, kama waliuawa, kama watatoka salama, yeye yuko kando, hawatizame. Hilo la kwanza. Wa imma an yukhatira binafsihi fayad'u ashabahu liyajma'ahum hawlahu ويتخذ بهم جبهة قوية يشق بها الطريق لجيشه المطوق إلى جبل أحد. أو أبكي pale iwe ni mukhatara, yani pata potea, nibakie niwaite masahaba waje wanzunguke, kisha tutengeze kikosi tuanze kupigana sehemu moja, tupate njia tutoke, maana tumezungukwa sasa huku nyuma na mbele. Na hapa ndipo ikaonekana ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akifikiria katika vita haraka sana. Faqad rafa'a sawtahu yunadi ashabahu, Mtume sallallahu akanyanyua sauti yake, ibadallah, wa huwa ya'rifu anna almushrikina sawfa yasma'una sawtahu qabla an yasma'ahu almuslimun, na yuwajua fika na hakika kuwa sauti yake watakaoisikia mwanzo ni washirikina kabla ya Waislamu, maanake wao ndio walikuwa karibu pale. Walakinnahum nadahum wada'ahum mukhatiran binafsihi, lakini Mtume sallam akawaita na yuwajua yuko katika hatari alayhi salatu wassalam, akawaita katika dharf kama hii, hali kama hii, ilikuwa hakuna njia isipokuwa hiyo. Wa fi'lan faqad alima bihi almushrikuna fakhalasu ilayhi qabla an yasila ilayhi almuslimun. Naam, washirikina wakapata habari mwanzo kwa sauti ya Mtume sallam, wakajua yuko wapi kabla ya Waislamu. Kwa hivyo wao ndio wakatangulia kuja pale. Ama hawa Waislamu walioko katika vita vya Uhud wakawa wako makundi aina mbalimbali. Kuna wale ambao akhadhu alfirar, wakachukua waamue wakimbie katika vile vita. Mshangae, jamaa walikimbia sababu hali ilikuwa patashika, hakueleweki, nyuma twapigwa, mbele twapigwa, na hapa tutaona mpaka wao Waislamu watakuwa wauana wao kwa wao, hawajui huyu mwenzangu si mwenzangu, anzungukwa mtu hajielewi. Yani ghafla tu hali imekuwa hakuna kufahamiana. Kuna wale waliokimbia, watarakat sahat alqital wa hiya la tadri madha waraa, hawajui hata huko nyuma kuna nini, watu kichwa kimeruka wamekimbia. Wafarra min hadhihi at-ta'ifa ba'dhum ila al-madinati hatta dakhalaha, kuna wengine walikimbia mpaka wakafika Madina, wakaingia Madina wakakaa huko mbele. Kuna nini huko hatujui sisi, tunchanganyikiwa, tuona watu wapigwa, wauao, watakaa pale, nenda zako. Wantalaqa ba'dhum ila fawqi al-jabal, kuna wengine wakapanda juu ya jabali Uhud. Waraja'at ta'ifatun ukhra fakhtalatat bilmushrikin, na kikundi kingine kikaingia kikawa kimechanganyika pamoja na washirikina. Waltabasa alaskaran falam yatamayazu, ikawa wamekanganyika, hawajui kupambanua ni nani mwenzao na ni nani si mwenzao. Fawaqa'a alqatlu fil muslimina ba'dhum min ba'd, mpaka ikawa wauana wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano, روى البخاري عن عائشة قالت، عائشة رضي الله عنها سيما لما كان يوم أحد هزم المشركون هزيمة بينة. Siku ya Uhud Washirikina walishindwa, kushindwa kuko wazi kabisa, hakuna shaka. Kisha lile kosa likafanyika. Fasaha Iblis ay ibadallah ukhrakum, faraja'at ulahum fajtaladat hiya wa ukhrahum. Iblis akatoa sauti, yani hawa jamaa wako nyuma yenu, wale wakageuka, wale wa mbele wakageuka nyuma, na kumbe wakigeuka walioko mbele yao watakuwa nani? Ni wenzao. Na ni kweli washirikina walikuwa nyuma ya wale wenzao, yani wamewazunguka. Fabasara Hudhaifatu fa idha huwa bi abihi al-Yaman. Hudhaifa radhiyallahu anhu akitizama amuona baba yake mzazi al-Yaman, Muislamu, yuko katika jeshi la Waislamu na Mtume sallam. Faqala ay ibadallah, abi abi, huyu babangu huyu. Qalat wallahi mahtajazu anhu hatta qataluhu. Jamaa wamemvamia wakampiga mpaka wakamua, hawajui kama ni mwenzao katika jeshi lao. Faqala Hudhaifa yaghfiru Allahu lakum. Hudhaifa akawaombea Allah maghfira, Allah awasamehe, kwa sababu yajua ile hali ilikuwa haieleweki. Yaghfiru Allahu lakum. Qala Urwatu, katika upokezi wa hadithi Urwa sema fa wallahi ma zalat fi Hudhaifa baqiyatu khairin hatta lahiqa billah. Hudhaifa kwa kuwasamehe wale masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala alimbarikia katika mali yake, katika maisha yake, akawa watu waona baraka katika maisha yake mpaka alipoondoka duniani, radhiyallahu anhu arda. Na kikundi hiki ambacho cha kugeukiana hapa ndio kilileta balaa pale pale ndani ya safu ya Waislamu. Ammatha alfawdha, ikawa ni fawdha, watu wajielewi. Wataha minha alkathirun la yadruna aina yatawajjahun, wengine wakachanganyikiwa hawajui waelekee wapi. Bainama hum kadhalika idh sami'u sayhan yasihu inna Muhammadan qad qutil. Katika hali kama hii mara wakasikia ukelele kuwa Muhammad ashauawa, yani Mtume sallama ndiyo komanda wa jeshi ashauawa. Tayib, waliposikia sauti hiyo ikawa akili zao hazifanyi tena kazi, mpaka ule moyo wa vita ukashuka. Au kadat tanhar fi nufusi kathirin min afradiha, wengi katika wale waliokuwa katika lile jeshi ikawa ule moyo takriban wataka kuacha kabisa vile vita. Fatawaqafa man tawaqqafa minhum anil qital, kuna masahaba waliangusha panga zao chini wakawacha vita, wakakaa chini haswa wasubiri kile kitakachowapata na kiwapate. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki, sasa kuna kipi kingine? وفكر آخرون في الاتصال بعبد الله بن أبي رأس المنافقين ليأخذ لهم الأمان من أبي سفيان. Wengine wakasema twendeni kwa Abdullah ibn Ubay bin Salul, yule mnafiki yule, yeye wasikizana nao hawa mabwana, ili azungumze na Abu Sufyan atusamehe. Ona hali ilivyokuwa, kosa moja. Eti leo watu watakuunda jeshi, mna mashia ndani, mna makhurafi ndani, sijui mna watu gani ndani, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu, kisha mwenda mamachi ni mwenda jeshi, mtatandikwa, mutatandikwa. Wacha mchezo. Wewe mwanzo tuanza na nyinyi mwanzo, nyinyi ndio mtatuuza nyinyi tukienda nyinyi. Hawa wanaofanya ushirikina, bid'a nini, hawa ndio waharibifu. Sasa ikiwa amri hii moja imekhalifu amri moja peke yake, na ile si bid'a, si bid'a ile ni maasi, na imesababisha jeshi kuwa hali kama hii tunazungumza. Je, kungelikuwa na watu kama hawa sasa, mijizushi, sijui miji kwenye abudu makaburi, wenye kufanya balaa zote hizi, kisha wataka nusra, utaipata vipi nusra? Na hao masahaba, na haya ndio waliopata. Kwa hivyo wakawa wamevunjika moyo. Wamarra bihaulai Anas ibn an-Nadhr. Huyu bwana aliweka tarehe na historia ambayo haitasahauliwa katika tarehe ya Uislamu. Anas ibn an-Nadhr, bali Allah ameteremsha aya miongoni mwa waliokusudia ni huyu bwana. Sote tusoma sisi katika sura al-Ahzab, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Hii aya Anas ibn Malik asema kunna nara anna hadhihi al-aya nazalat fihi wa fi amthalihi, imeshuka kwa watu kama hawa. Sasa sikiza huyu bwana, kwa nini Allah aliita minal mu'minina rijal? Kwa nini alimuita hivyo? Anas ibn Nadhar alipita akawaona hawa watu wameangusha panga zao chini, wamevunjika moyo kabisa katika vile vita. Faqala ma tantadhirun, nyi mwasubiri nini hapa? Faqalu qutila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wale mabwana akamwambia Mtume sallam ameuawa, tutafanya nini sisi? Qala ma tasnauna bil hayati ba'dahu, ikiwa anauawa kwa nini na sisi tuishi? Ikiwa anauawa Mtume sallam, kwa nini sisi tuishi? Twende basi sote. Qumu famutu ala ma mata alayhi Rasulullah, simameni na nyinyi mfe kama kile vile alivyokufa Mtume sallam, kwa kile alichokufia na nyinyi kufeni hivyo hivyo. Thumma qala Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula, yani almuslimin, kamuomba Allah na kuomba udhuru kwa kile walichokifanya hao Waislamu cha kuacha kupigana. Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula, yani almushrikin, na najilinda najiweka mbali na wewe kwa kile wanachokifanya washirikina. Thumma taqaddama falaqiyahu Sa'd ibn Mu'adh, akisonga mbele Sa'd ibn Mu'adh akamuona. Faqala aina ya Aba Umar, wenda wapi Aba Umar? Ni Anas ibn Nadhar. Faqala Anas waha lirihi aljannati ya Sa'd, yani ni nzuri iliyoje harufu ya pepo ya Sa'd. Inni ajiduhu duna Uhud, wallahi mimi nahisi harufu ya pepo karibu zaidi kuliko mlima Uhud. Yani ashaanza kuhisi harufu ya pepo bado hajauawa, ahisi harufu ya pepo. Thumma madha faqatala alqaum hatta qutil, akaingia akapigana kishujaa kisawasawa mpaka akauawa. Fama urifa hatta arafathu ukhtuhu ba'da nihayati alma'raka bibananihi, hakuna aliyemtambua huyu sahaba sura yake baada ya vita. Hakuna aliyemjua sahaba Anas ibn an-Nadhr sura yake ilikuwa vipi. Kwa sababu gani? Bihi bid'un wa thamanuna ma baina ta'natan birumhin wa darbatan bisayfin wa ramyatan bisahmin. Baina ta'natin birumhin wa darbatin bisayfin wa ramyatin bisahm, yani mwili mzima ilikuwa imma amekatwa kwa panga ama amedungwa kwa mshale ama mkuki, mpaka sura zake zikawa hazionekani tena, zimeharibiwa kabisa. Kila kiungo katika mwili wake wamekidunga dunga. Sasa hii ya kuonyesha alipigana vipi mpaka wakashikwa na hasira kiasi gani washirikina wakamfanyia hivyo walivyomfanya. Kwa hivyo hakuna aliyemtambua mpaka dada yake. Tena hakumtambua kwa sura zake, akamtambua kwa vidole vyake. Alipotizama vidole akasema huyu mkakaangu. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hatambuliki namna walivyomfanya washirikina. Radiyallahu anhu warda. ونادى ثابت بن الدحداح قومه، ثابت بن الدحداح akawaita watu wake Ansar, ya ma'shar al-ansar in kana Muhammadun qad qutil fa inna Allah hayyun la yamut, ikiwa Muhammad ameuawa Allah yuko hai hafi. Qatilu ala dinikum, basi sasa hivi piganieni dini yenu, fa inna Allah nasirukum, Allah atawanusuru. Fanahadha ilayhi nafarun min al-ansar, kikundi cha Ansar wakaenda kwake kusaidiana yeye. فحمل بهم على كتيبة فرسان خالد فما زالوا يقاتلهم حتى قتله خالد من رمح وقتل أصحابه. Wakafuata kile kikosi cha Khalid wakapigana mpaka wakauawa wote, Khalid akawaua na huyu bwana akadungwa na mkuki na Khalid. ومر رجل من المهاجرين برجل من الأنصار وهو يتشحط في دمه. Mmoja katika muhajirin akapita akamwona mwenzake katika Ansar yuatokwa na damu, yuko katika hali mbaya, yani wafa. Faqala ya fulan ash'arta anna Muhammadan qad qutil, umesikia Muhammad ameuawa? Faqala al-ansari in kana Muhammadun qad qutil faqad ballagha faqatilu an dinikum, ikiwa Muhammad ashauawa yeye ashafikisha ujumbe, nyinyi mna dini mmeibeba, piganeni kwa ajili ya dini yenu, msikubali. Na kwa mfano wa ushujaa kama huu Ndiyo kidogo wakaweza kubaki jeshi la Waislamu katika usawa. Kwa hivyo ile fikra ya kwenda kwa yule munafiki ikawa imeondoka katika vichwa vyao. Wa akhadhu aslihatahum, wakachukua silaha zao. Yuhajimuna tayarat almushrikin, wavamia ile makundi ya washirikina. Wahum yuhawiluna shaq at-tariq ala maqar alqiyada, wajaribu kupasua ile njia ili angalau wajitoe katika nini ule mtego. Na habari sasa hivi zikafika kwa masahaba kuwa kumbe ni uongo, Mtume sallam hakuuawa. Na Mtume sallam alikuwa akipiga ukelele kuwa mimi niko hapa, niko hai. Ile habari ikaenea kuwa Mtume sallam yuko hai. Fazadahum dhalika quwwatan ila quwwatihim, ile nguvu ikarudi tena ya Waislamu katika vile vita. Fanajahu fil iflati min at-tatwiq, wakafaulu kujinasua kutoka katika nini ule mzunguko walikuwa wamezungukwa. Kwa hivyo ikawa vita ni vikali sana walivyopigana masahaba ili kujinasua katika ule mzunguko walikuwa wamezungukwa na washirikina. Na kuna kundi lingine la tatu ambalo fikra yao ilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kuwa asiguswe na shari yoyote. Wao wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa mzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi muqaddimati haula Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa ghayruhum radiyallahu anhum, kanu fi muqaddimati al-muqatilin. Hao wote hao tuliwataja na wenzao walikuwa wao wako laini ya mbele katika vita vya Uhud. Falamma hasu bil khatar ala dhatihi ash-sharif alayhi salatu wassalam saru fi muqaddimati al-mudafi'in. Walipoona hatari ya mkabili Mtume sallam, wakatoka kule wakarudi kwa Mtume sallam ili waweze kumhami Mtume sallam asije akauawa. وبينما كانت تلك الطوائف تتلقى أواصر التطويق تطحن بين شقي رحى المشركين. Katika hali kama hii wamezungukwa, wako baina ya moto huku na moto huku, vita vikawa vikali pale panapomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulitaja kuwa washirikina kuanzia waanze kuzunguka ili jeshi, mwanzo walikuwa hawako pamoja na Mtume sallam isipokuwa watu 9 katika masahaba. Mtume sallam aliponadi halumma ilayya ana rasulullah, sami'a almushrikuna sautahu wa arafuhu, washirikina wakasikia sauti yake wakamjua Mtume sallam, wakaanza kuvamia sehemu aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba 9, kabla hajaja yeyote katika Waislamu mbali na wale. Ikawa baina ya wale washirikina na wale masahaba 9 kuna vita vikali sana, na hapa ndio kaonyesha mahaba makubwa waliokuwa nao masahaba Mtume sallam juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Imam Muslim an Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ufrida yawm Uhud fi 7 min al-ansar wa rajulain min Quraish. Mtume sallam aliwekwa mwanzo kando akiwa na 7 katika Ansar na wawili katika Muhajirun, watu 9 peke yake. Tayeb, vile vita vilivyokuwa vimezidi, jamaa wamemvamia Mtume sallam, faqala man yaruddahum anna walahu aljanna au huwa rafiqi fil janna. Mtume sallam akasema, nani atawarudisha hawa na mimi namwahidi ni yake yeye pepo, ama atakuwa pamoja na mimi peponi. Na hili anayelisema ni Mtume sallama peke yake. Siwezi hapa nikasimama nikasema man yafalu kadha walahu aljanna. Wewe una pepo gani? Wewe wajuaje wataingia peponi ama ingia? Maanake ili nishalisikia baadhi ya michango, ukamwona bwana ameketi pale asema man yaf'al walahu aljanna. Wewe watu wa pepo, pepo anaitwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallam aliposema hivi alizungumza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atakayeuawa katika hili basi Allah atamuingiza wapi? Peponi. Usidanganywe bwana, ukaambia ukifanya kazi wewe fanya kama ni khairi fanya, lakini mtu asikwambie sijui Kuna wengine kwenye maredio vipindi ati 50 yako pepo yako, ukitoa shilingi 50 wanunua pepo. Allahu a'lam. Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akatakabal kitu kidogo katika sadaka kuingiza peponi, lakini usimpe mtu nini dhamana kuwa ukitoa shilingi 50 wewe enda peponi tu. Usimpe mtu dhamana kama hiyo. Dhamana anayeweza kuitoa ni Mtume sallam, kwa sababu yapokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqaddama rajulun min al-ansar faqatala hatta qutil. Bwana mmoja katika Ansar aliposikia maneno akasonga yeye mbele, akapigana mpaka akauawa. Vita vikaanza tena kumlemea Mtume sallam na wale wengine. Qala man yaruddahum anna walahu aljanna. Mtume sallam akasema tena, atakayewarudisha hawa pepo. Mwingine katika Ansar, taqaddama rajul min Ansar faqatala hatta qutil. Wa pili katika Ansar akaenda, falam yazal kadhalika hatta qutila sab'a. Mtume sallam akawa yosema mpaka saba wakauawa katika Ansar wote. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li sahibihi, Mtume sallam akawaambia wale wawili katika Muhajirin Maquraish, wallahi ma ansafna ashabana, hatujakuwa na uadilifu na ndugu zetu. Wao peke yao ndio wanafanya nini? Wanaojitolea na kuuawa. Na sisi, yani kuambia kuwa na sisi pia tusonge mbele. Yani Ansar waliahidi ahadi ya kweli katika bai'atul Aqaba ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mchezo. Haya yote yawapata kitu gani wameahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sote tulisoma katika bai'atul Aqaba, ukirudi nyuma katika durusu zilizopita, kuwa Ansar kabla ya kutoa bai'a siku ya Aqaba, walivyotaka kutoa mikono yao walizuiliwa na mmoja wao. Akawaambia, ya Rasulullah, kabla hatujakupa bai'a, sisi tumejitolea yote hayo unaoyataja, tuko tayari kukunusuru kwa hali zetu na mali zetu, kukuhifadhi kama tunavyowahifadhi wake zetu na watoto wetu ndani ya majumba yetu. Famadha lana, kisha sisi tutapata nini? Hebu tasawar leo, kama kwa mfano ni mtu wa dunia, pengine mpige mfano mwanasiasa fulani, sema nyinyi mfanyieni kampeni mimi nishinde. Bila shaka wale ambao wafanya kampeni wataambia na sisi tutapata nini? Sio wewe nitakupa wizara fulani, na wewe nitakupa wizara fulani, na wewe nitakuweka kwenye cheo fulani, wewe utakuwa mkurugenzi wa reli, na wewe sijui utafanya kazi ya nini. Kila mmoja atapewa cheo chake. Wakishaambiwa hivyo watasema nini? Sasa mambo mazuri, tutakwenda pamoja. Dunia dunia tu. Lakini hawa masahaba waliahidiwa nini mpaka wakawa hivi? Mtume sallam akasema lakumul janna, nyinyi yenu ni pepo, mimi nawaahidi kuwa mkininusuru Allah atawaingiza peponi. Ansar wakasema radhina ya Rasulullah, tumeridhia ya Rasulullah, ikiwa yetu ni pepo tosha, hakuna neno, tuko tayari tutajitolea kwa hali zetu na mali zetu, maadamu sisi tuingia wapi? Peponi. Ndiyo hivi tunavolea sisi watoto wetu na ndugu zetu, kuwa nyoyo zao zifungamane na akhira na janna. Ama sisi tunavoleana, tuwaleleana katika kuipenda dunia. Kila jambo letu sisi limfungamana na dunia tu, dunia tu, dunia tu, dunia tu. Yani mtoto anavyokuwa yeye afikiria dunia tu, mpaka yule baba akimlea pia ule mustakbali wake, amwambia mwanangu, soma upate kazi nzuri, utajenga nyumba, au utaketi na familia yako vizuri, siona fulani yule aketi vizuri, yule ansoma yule, yani anasoma dunia sana. Naona fulani apata tabu yule ustadhi. Mmoja sema sura zako zinketi una tabu sana. Wallahi wana tabu, roho zao baridi kabisa. Allah musta'an. Almuhim, wako watu wajengana fikra namna hii, lakini wallahi alhaqiqa المستقبل الآخرة يا جماعة، والله المستقبل الآخرة، فريق في الجنة وفريق في السعير. الله أعلم. Ni wewe upiganie uwe katika lile kundi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala kupigania jambo hilo la akhira halikuzuii wewe kupata dunia yako. Fanya dunia yako, lakini akili yako iwe iko kwa akhira. Mpaka kazi unaoifanya pia waweza kulipwa ajira, sababu ukiwa mwivi upate dhambi, upata dhambi.
Ukitafuta riziki yako ya halali utapata thawabu. Kwa mimi najiepusha na haramu na kutafuta halali. Lakini kuna watu hata hiyo fikra pia hana, yani hiyo nia nzuri pia hana, hapati chochote. Ye fikra yake ni dunia na dunia na dunia basi. Ukimgusa kwenye dunia kutafanywa maandamano ya hatari sana. Hatari sana. Kwa nini mkate umpanda bei? Kwa nini maji yampanda bei? Kwa nini sijui nini mpanda bei? Tutokee ni maandamano jamani. Wajua sababu yake ni nini? Kwa sababu nyoyo zao zimefungamana na dunia, hazikufungamana na akhira. Lakini haya maisha ya dunia hakuna mtu ana guarantee kuwa ataishi zaidi ya pale alipo sasa hivi. Hakuna hapa yuwajua dakika 5 tu kama ataishi. Nani aseme sasa hivi mimi nina certificate naambiwa nitaishi miaka fulani? Hakuna. Hili masahaba walilielewa kuwa kuna pepo kule. Kwa hivyo sisi tupigania hapa kwa ajili ya nini? Janna. Janna. Hii ikiingia katika akili ya Waislamu, wallahi watafanya mambo makubwa sana katika hii dunia. Makubwa sana. Kwa sababu haya tunayozungumza katika tarehe, nafikiri mengine hayaingia kidini. Yaani mtu aweza kufikiria sema mtu yuweza kweli kufanya jambo kama hili? Bado hatujataja, kuna mengi tutayataja hapa ya ajabu ambayo masahaba wameyafanya, ambayo lau kama ni mtu leo hawezi kujaribu, ataona ili jambo mkubwa mno kwake kulifanya. Lakini kwa sababu walikuwa wajua ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hii dunia ni mapito na kesho sisi tukifanya hili tutakuwa tumefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumefikia hali kama hii. Wale waliokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam 9, 7 washauawa, wamebaki wangapi? Wawili pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ni wakati mgumu kabisa wa vita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Haya tutakuja kuyazungumzia kesho inshallah taala. Kulijiri nini baada ya wale saba kuuawa? Hayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah taala katika kikao chetu cha kesho. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.